Labda Mwana FA, tukizungumzia muziki na tasnia nzima, kitu ambacho nategemea wasanii eki walipe ni show na labda ringtone na kila platform ambazo mara nyingi wasanii nyimbo zao zinapewa na walipe. Kuna issue yenu ilikuwa na Tigo na mlishinda pesa na mlishinda kesi yenu na ikaisha kabisa, na wadau wa burudani nadhani walifurahi sana hicho kitendo kwa sababu ni issue ya copyright ilitokea. Lakini hivi karibu kuna issue zimetokea na zinasambaa sana mtandaoni kwamba kuna kesi waliappeal na wameshinda. Labda kwa upande wenu na wadau wa sanaa mnawaambia nini kuhusiana na hicho kilichotokea?
Hili ni swala la kimahakama na natamani angekuwa Albert Msando ndo anajibu swali hili, lakini ni swala la kimahakama na natamani Albert Msando ndo angekuwa anajibu kwa niaba yangu, lakini nalielewa bahati nzuri, na sisi tulikaa mahakamani kwa miaka 7 mpaka wakati tulipolipwa. Toka mwaka 2011 tulilipwa mwaka 2018. Kwa hivyo kinachokwenda sasa hivi ni zoezi la kitaaluma zaidi, kwa sababu watu walishalipwa na ni mahakama kuu ambayo ilielekeza kwamba mahakama inayotakiwa kutoa hukumu ile ni mahakama ya wilaya. Kwa hiyo hii hukumu iliyotoka juzi ni ya mahakama kuu tena, ambayo maana yake inapinga hukumu ya kwanza ya mahakama kuu. Sasa kesi ilipofika, maana yake inatakiwa iende mahakama ya rufaa. Sasa kwa utaratibu wa mahakama ya rufaa, sijui kesi hii itaamuliwa mwaka 2040 na ngapi, sina hakika, lakini nafikiri ni fursa nzuri ya watu kujifunza sheria na haki za wasanii ambazo zinapotea kila wakati, kwa sababu mahali ilipofika sio kwamba Tigo hawakuiba, hawakutumia nyimbo zetu bila ruhusa zetu, walitumia. Manake kesi ilichoamuliwa ni kwamba mahakama ya wilaya haina jurisdiction ya kutoa hukumu hiyo, na iliyosema hivyo ni mahakama kuu. Lakini mahakama kuu hiyo hiyo mwanzoni, wakati kesi tunafungua mwaka 2011, ilisema mahakama inayotakiwa kujadili kesi hii ni mahakama ya wilaya. Kwa hiyo labda mahakama kaka hao, mahakama ya rufaa ndo atasema nini kinatokea. Lakini naona watu wengi kama wamepotoshwa, sijui ni waraka wa mwanasheria au ndugu waandishi walitengeneza ili wauze magazeti, wanasema kama tumeambiwa kurudisha hela hivi. Hamna mahali popote ambapo tumeambiwa kurudisha hela. Kama kuna mtu amejaliwa kusoma ile hukumu anaweza kuona hakuna sehemu yoyote tuliambiwa turudishe hela, ni hukumu imetanguliwa. Na hata kuna hukumu za hivi karibuni Novemba 2 nafikiri iliambiwa kesi ikishakuwa executed, ngoma imetoka, hakuna namna ya kuundo hivyo. Si tunachotaka ni ku set precedent right, kwamba bana, kesi za namna hii watu wakitumia nyimbo bila idhini ya wasanii wanatakiwa walipwe, na wanatakiwa walipwe na mahakama gani? Kwa sababu gap iliyokuwepo ni kwamba mahakama ya wilaya haitakiwi kutoa kiwango fulani cha fedha na mahakama kuu haitakiwi kusikiliza kesi za hati miliki. Kwa hiyo kuna gap katikati hapa. Kwa hiyo hapo ndo mahali tulipo. It's complicated kuliko watu wanavyoifikiri, na mtu yoyote anayeamini kwamba tumeambiwa turudishe hela na wasiwasi, sijui ameielewaje ile hukumu.